Muungano wa wahandisi nchini umefanya maandamano ya amani kisiwani Mombasa mapema hii leo kuadhimisha siku ya uhandisi duniani. Katika hafla hiyo, muungano huo umetaka kubuniwa kwa sheria zitakazolenga kukabiliana na changamoto ya majumba kuporomoka. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Ni muungano wa wahandisi kaunti ya Mombasa ukifanya hamasisho katikati mwa jiji. Hamasisho hii ni kuweza kuwaeleza Wakenya umuhimu wa siku hii ya leo, maadhimisho ambayo wanasema majengo duni ni sharti yaweze kukabiliwa.
Kuvunjika kwa nyumba inaweza tokana na jambo tofauti tofauti. Hiyo ni ile inaweza itwa case by case. Hawezi sema ni hili, lakini nyingi kama mtu amefuata sheria vizuri, ameengage professional engineer yule amehitimu. Na siku hizi imefanywa urahisi. Ukitaka engineer sio kuangalia tu makaratasi yako nayo, sababu makaratasi yaweza toka mahali popote. Watu wako na printers wanaweza fanya. Kuna website ile ya Engineers Board of Kenya. Pale ukitaka engineer yoyote akishakupatia quotation, pitia pale, kuna roster, kuna register ya professional engineers wote.
And we've seen that in many places where we've had problems of building collapsing, if you look properly, you find that the due process was not followed. Due process was not followed either during the approval process or even after the approval process. After the approval, then the developers decide to take shortcuts. As a government, we are going to make sure that we follow due process, and we are going to make sure that we bring to book those who are seek to skip the processes.
Sana ni watu kukosa uzalendo. Wakenya ambao kwamba wanaenda kwa watu ambao hawajui kazi na kutafuta njia za mkato. Kwa hivyo kupitia kwa IEK na EBK na NCA, sasa hivi kuna building codes ambazo ni zile sheria tunazozifata ili kufanya kazi vizuri kulingana na sheria, kanuni na taratibu za ujenzi. Kwa hivyo kwa sasa tunashirikiana kama stakeholders wote washikadau ili kuhakikisha kwamba wahusika wote wanajua majukumu yao ya kufanya ili kuhakikisha kwamba ili kero la majumba kuanguka limeisha kabisa.
Waziri wa uchukuzi kaunti ya Mombasa Dan Manyala akisema kwamba wanashirikiana na muungano huu ili kuweza kuhakikisha kwamba kanuni zote zimefuatwa na wale ambao wanatafuta kazi hasa katika sekta hii wameweza kupata kazi mapema.
We will continue to partner as you labor to mentor young engineers, and as government, we will always ensure that there are chances for partnership, be it in internship, be it in attachment, or even in eventual employment.
Maengineers hawako peke yao, kazi pia tunasaidiana na wao, tunahakikisha kulingana na standards zile wamepeana na sisi tunafuata. Kama ni nyumba, kama ni mambo ya maji, kama ni stima, tunahakikisha standards zimefuatwa kulingana na sheria.
Vilevile wametoa onyo kwamba watakuwa wakifanya misako na hamasisho hili linapoendelea katika kaunti ya Mombasa, wanataraji kwamba matokeo ya majumba kuporomoka yatapungua. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.